Chapride.
Niongeza kidogo tu.
Anamuuliza Mheshimiwa Jenista. Asante sana.
Niongeza. Mheshimiwa Spika, nilikuwa nazungumzia swala la utekelezaji wa mambo yaliyotekelezwa kwa mujibu wa sheria. Halafu mwisho wa siku anakuja kulaumiwa, mpaka wanalaumiwa viongozi wetu wakuu. Analaumiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli hayati, rais wa awamu ya tano wa nchi hii. Mambo ambayo Wizara ya Mifugo na Uvuvi iliyatekeleza kwa mujibu wa sheria, halafu wizara iko kimya, waziri yuko kimya, watendaji wa serikali wako kimya. Swala la uchomaji wa vifaranga, Wizara ya Mifugo na Uvuvi ilichoma vifaranga 655, 6550. Kwa mujibu wa sheria tunayo zuio la kuingiza mazao yote ya ndege kutoka nchi yoyote ile, kutokana na nchi yetu kuwa suspected na kuenea kwa magonjwa ya mafua makali ya ndege. Tuna zuio la toka mwaka 2006, hairuhusiwi. Lakini kosa jingine ni kwamba huyu aliyekuwa anaingiza hakuwa na kibali chochote, kinyume cha sheria ya magonjwa ya wanyama namba 17 ya mwaka 2003. Hana kibali chochote na haijulikani hao vifaranga wametoka wapi. Lakini la pili, hakuwa na cheti cha afya, ukaguzi wowote wa kujua hao mifugo walikuwa wamechanjwa, wana magonjwa gani, wamechanjwa au nini, hakuna kibali chochote. Sasa katika mantiki hiyo, sheria inasema ukikutana na bidhaa za namna hiyo uzichome. Serikali ingefanya nini? Utawapeleka wapi? Hawajulikani walikotoka, hamna kibali cha afya, hawajachanjwa. Yaani waziri au serikali ikubali kulizia Watanzania waje kufa na magonjwa ya mafua ya ndege hapa. Serikali ikubali kulizia wafugaji wa Tanzania zaidi ya kuku 76 milioni wa Watanzania. Waziri uliyeapishwa kwa mujibu wa sheria uje uruhusu wafugaji hao wote kuku wao wafe kwa magonjwa ya ndege kwa kumbeba mfanyabiashara mmoja, ili mfanyabiashara tu huyo wa kuku au wa vifaranga hao 6,000 aingize vifaranga vyake hapa nchini. Hayo mambo kwa nini hayazungumzwi na wizara? La pili, swala la kuchoma swala la kupima samaki kwa rula bungeni. Mheshimiwa Spika, nini kinachomfanya waziri wa mifugo na uvuvi kutamka kwa sauti kwamba samaki anapimwa kwa urefu na kwa urefu huo anapimwa kwa kutumia rula? Waziri wa uvuvi anashindwa nini kusema kwa sauti kwamba ili uweze kukidhi matakwa ya kanuni namba 58 ya uvuvi, ya kanuni ya uvuvi ya mwaka 2009 ni lazima umpime kwa rula ili uthibitishe vipimo kama ni sangala au sato. Anashindwa nini kufanya hivyo? Mambo haya wanazidi kutabakazwa viongozi, walipima rula, walifanya hiki na kile.
Mheshimiwa Mpina, muda wako umekwisha. Asante sana.
Dakika moja, dakika moja tu. Mheshimiwa Spika, naomba dakika moja tu. Dakika moja Mheshimiwa.
Muda wako umekwisha Mheshimiwa, asante sana.
Dakika moja.
Ni jioni Jumatatu, umemaliza kazi, umechoka, unachowaza ni kimoja tu.
Nirudi sasa nyumbani nipumzike, maana kwa uchovu huo hata dada sizitaki.
Unacheki mfukoni, una buku 5 tu.
Hii itatosha kweli kuita bajaji?
Unachukua simu, ukicheki kwingine kote wanadai buku 6.
Jamani, mbona wao wana bei hivyo?
Mara unacheki Chapride, unakuta imelenga mle mle, una request inafika, na kwa usalama uliozidi viwango unafika mpaka nyumbani. Kwa sababu ya Chapride, siku yako imeisha vizuri bila stress. Utaacha kuita Chapride tena kesho. Download application ya Chapride kupitia Play Store au App Store ufurahie usafiri wenye gharama nafuu kuliko wote Tanzania.